Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 20 ya mwezi wa 7, kipindi chetu Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kukuletea kipindi hiki kutoka Word Eternal Ministries. Na toka tarehe 11 mwezi wa 7 tunaongea kanuni ya muda au majira na nyakati na jinsi inavyoweza kufanikisha kiuchumi. Tumeshaongea mambo mengi sana mpaka tarehe ya jana tarehe 19, na leo tunaendelea na zile au yale mambo 14 yaliyofungwa kwenye wakati, sio kwenye majira tu, kwenye wakati, the kairos, specific moment in time ambayo Mungu anataka kukufanikisha. Inaachilia mambo fulani fulani ambayo Mungu amelenga kufanikishe, na haya ni mambo 14 ambayo unayaona haraka haraka kwenye Biblia yamefungwa kwenye wakati, utimilifu wa wakati. Shakupa mambo matano sasa, kwambia muda au wakati mtimilifu umefunga kusudi, wakati mtimilifu umefunga matendo sahihi, kwambia wakati mtimilifu umefunga fursa, wakati mtimilifu umefunga sauti ya kukusemesha, wakati mtimilifu umefunga mahitaji yako au riziki yako ya kila siku. Hayo ni mambo ambayo tumeshaangalia mpaka jana. Leo nakupa jambo la sita. Jambo la sita ambalo limefungwa kwenye utimilifu wa wakati, the kairos au wakati ambao ni mtimilifu, ni rehema na neema. Rehema na neema. Unasema mtumishi, hii inakuwaje kwenye uchumi au kwenye mafanikio yako ya kifedha? Ni muhimu sana. Neema na rehema au rehema na neema. Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 anatuambia jambo kubwa sana ambalo unaliona limefungwa na rehema na neema. Maombolezo ile sura ya 3, Biblia ina jambo kubwa pale. Mdafungua pale nikuonyeshe. Maombolezo ni kitabu kiko baada ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 22 hadi ule mstari nitakusomea hadi wa 24 nafikiri. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Alafu anasema kwa kuwa rehema zake hazikomi. Umeona, rehema hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Angalia specific time. Hizi rehema ni mpya kila siku, sio mchana, sio jioni, kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Kwa hiyo kila siku asubuhi rehema za Bwana ni mpya. Msamaha wa Bwana unaachiliwa. Ndio Biblia inavyosema, msamaha wa Bwana unaachiliwa. Kwa hiyo ndio maana usiache kuomba toba usiku, usiache kuomba toba kabla hujalala, kwa sababu asubuhi rehema ni mpya. Rehema ni mpya asubuhi, specific time, rehema ni mpya. Anasema Bwana, angalia, baada ya kusema hayo maneno, mstari wa 24 anasema Bwana ndiye fungu langu. Bwana ndiyo fungu langu. The Lord is my portion. Hili ni neno la kiuchumi. Hili ni neno la kiuchumi. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ndiye fungu langu. Anaendelea kusema Bwana ni mwema kwa hao waningojao, wamngojeao, kwa hiyo nafsi yangu itamtafuta. Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana, kumngojea kwa utulivu. Alafu anaendelea vitu kibao kule mbele, vya mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Anaongelea wakati na mafanikio yametanguliwa na nini? Na rehema. Kwa hiyo rehema inafungua fungu au inafungua Bwana kuwa fungu wako, Bwana kuwa your portion. Au Biblia nyingine inasema the Lord is my inheritance. Bwana ni urithi. Urithi ni jambo la kiuchumi. Bwana ni urithi. Biblia sehemu nyingine inasema Bwana ni thawabu ya wamtafutao. Kwa hiyo rehema zinafungua Bwana kuwa fungu lako, Mungu kuwa thamani yako, Mungu kuwa urithi wako. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo siku hii inafunguliwa muda gani? Kila siku asubuhi, kila siku asubuhi. Bwana ni fungu lako. Mathayo sura ya 6 utajua mstari wa 31 hadi 34, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Usifikiri utakula nini, utavaa nini, kwa sababu hayo Bwana atayajaza. Tafuteni kwanza ufalme. Rehema ni ufunguo wa Mungu kuwa fungu lako. Unapomtafuta yeye kwanza, anakupa mahitaji yako ya kila siku. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 21, na wapenda wao wanipendao.
Mstari wa 21 anasema ili kuwarithisha mali wale wanipendao. Mungu anapokuwa fungu lako, rehema zake zinapoachilia hiyo kila asubuhi, unapata riziki yako ya kila siku. Hilo ni vile jambo la msingi sana. Lakini nataka kuonyesha jambo jingine kubwa kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, hii jambo la sita ambalo nimesema unaona linaachiliwa, nimekwambia ni rehema na neema. Kwa hiyo hapo umeona rehema ni inafanya Bwana kuwa fungu lako, kuwa portion yako. Mungu akiwa fungu lako, Biblia inasema anawarithisha mali wale wanaompenda. Mathayo, unakuwa umemtafuta yeye kwanza, umempa kipaumbele, mahitaji yako ya kila siku mnazidishiwa. Ebrania 4:16 anatuambia sehemu ya neema. Anasema hivi, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Umeona? Ili tupewe rehema. Kumbuka Maombolezo 3:22, rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, zikifunguka zinamfanya Bwana kuwa fungu lako, kuwa urithi, kuwa sehemu yako. Tunakaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema. Kwa hiyo rehema ambayo inafunguliwa kila siku asubuhi iko kwenye kiti cha neema, iko kwenye kiti cha neema. Na hiki kiti cha neema tunachokaribia tupate rehema, Biblia inasema tukipata hiyo rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo mkono wa kupokelea mahitaji kutoka kwenye kiti cha neema ni rehema. Mkono, tarudia tena, mkono wa kupokelea mahitaji kutoka kwenye kiti cha neema ni rehema. Tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema. Hii rehema tukiipata inatupa kupata neema, upendeleo wa kupata mahitaji wakati wa mahitaji. Kwa hiyo kiti cha neema kiko kibebeba mahitaji yetu, tunapewa kwa upendeleo, sio kwa kazi ya mwanadamu. Mkono wa kutupokelea hiyo rehema, hiyo neema ni rehema. Rehema inapoachiliwa kwenye kiti cha neema inatupa neema, neema inatupa mahitaji. Maombolezo 3:22, hii rehema ni mpya kila asubuhi, kila siku asubuhi. Kwa hiyo imefungwa na siku, wakati maalum wa asubuhi kama Biblia inavyosema, na ni muhimu sana kuombea siku yako na kuomba kwa ajili ya riziki yako ya kila siku, kwa sababu kila asubuhi huo mkono wa kupokelea mahitaji haya kutoka kwenye kiti cha rehema cha Mungu unakuwa umeachiliwa, unakuwa umeachiliwa. Jambo la saba ambalo limefungwa kwenye wakati ni amri takatifu. Siku zimepewa amri takatifu kukufanikisha. Amri takatifu kukufanikisha. Zaburi ya 139 mstari wa 16. Kama utakumbuka nilikwambia siku zina sauti kwenye ile jambo la 4 kulingana na Ayubu 32 mstari wa 7, Zaburi 19 mstari wa 2. Lakini ili ziseme, ili zikusemeshe hiyo sauti ambayo ukisoma kwenye Zaburi ile inasema sio kwa maneno ya kibinadamu, maana yake inatakiwa kuwa kwa amri takatifu. Hii amri takatifu imepewa siku. Angalia mstari wa 16, Zaburi ya 139. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa siku zote pia. Angalia chuoni, kwenye hesabu, kwenye kitabu cha Mungu ziliandikwa siku zote pia, siku zilizoamliwa kabla hazijawa bado. Kwa hiyo kabla siku hazijaja nazo zilikuta kitu, anointing, upako, kabla hazijawako ziliamliwa, zilipewa amri takatifu ya kukufanikisha. Kwa hiyo hiyo amri takatifu ndio inazifanya siku ziseme kulingana na Ayubu 32:7, na zikusemeshe mafanikio yako. Sio ombi, ni ordination, ni amri. Zimekuwa hivyo, zimetengenezwa hivyo. Biblia inasema zimekuwa fashioned hivyo. Ziseme au zikupe amri takatifu, ziseme, zitoe amri takatifu. Unapokuwa ni wakati mtimilifu, ni appointed time. Neno jingine tungetumia appointed time, ni muda ambao umekuwa ordained, umebarikiwa, umetakaswa, umetiwa mafuta ili kukufanikisha. Siku zimepewa amri ya kukufanikisha. Maombi yangu kwako, siku zote ambazo zimebaki za mwaka huu, nusu ya pili ya mwaka, zitii amri katika jina la Yesu na zihuishe. Hii amri inahuishwa, Roho Mtakatifu ndio anahusika kuamsha, kuhuisha hii amri. Zihuishe sauti ya siku zako. Kama siku zako zimenyamaza, Basi kwa amri hii takatifu ya Zaburi 139:16, hizo siku ziamshwe, zisemeshwe tena, ziwe na upako wa kukusemesha ya kupasayo kutenda ili ufanikiwe kiuchumi mwaka huu. Naamrisha na kuamuru ya kwamba siku zako kwa damu ya Yesu Kristo zisikae kimya tena, zisiwe na uziwi wa kusikia, na siku ziseme katika jina la Yesu Kristo, kwa jinsi ambayo utatambua. Barikiwe sana. Tukutane kesho saa 12 asubuhi kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, kushare na kulike. Wafahamishe watu wengine kwa habari ya akaunti hii ili maarifa haya ya Mungu yaende kwa kasi. Huo utakuwa ni uinjilisti wako kwa njia ya mtandao, na Mungu akubariki sana. Amen.